Nayo. Lakini ukiachana na toilet, kwa upande huu sasa,
Mm.
upande huu upande naweza nikaweka chochote ninachotaka, lakini ni upande ambao ulitengenezwa maalum kwa ajili ya kuweka nguo. Lakini kibaya kuhusu mimi kaka yako, mimi huwa sinunui nguo za kukaa nazo.
Mm.
Yaani nikinunua nguo nikivaa ile nguo, kama kuna mtu nampa, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sinaga nguo.
Mm-hmm.
Mimi popote ninapoenda naenda na begi la hela. Njoo waonyeshe.
Kwa hiyo hii ni walk-in closet.
Yeah, nikipata mwanamke anaweza akawa anaweka.
Yani walk-in closet, this is what we say. Yani hii ni walk-in closet.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo kama nimevaa nguo labda nataka kujiangalia asubuhi nikiamka, hapa nakaa najiangalia nini.
Kwa anaweza akajiangalia hapa au kama mwanamke wake huko hapa, this is more like a dressing table, you can sit here, do whatever you want.
Mwanamke sasa pia na mimi na vigezo vyangu, kwa hiyo kupata mwanamke ngumu sana. Hebu twende bwana.
More of a walk-in closet.
Hapa pia ni sehemu ya mavazi hapa.
Kwa hiyo ni kama huku unaweza kuwa upande wako, ule ukawa upande wa mwanamke wako.
Exactly. Kule unaweza kuwa kwa mke wangu au kule kwa kwangu na uendelea hapo my sister.
Yaani hamna kubananisha bananisha nguo. You have your space, he has his space. Eh?
Nikipata mwanamke sasa, au utaniletea kutoka United States?
Eh. Nitakuletea.
Utaniletea kutoka United?
Nitakuletea variety.
Okay. Okay. Njoo. Hatutakiwi kutokea tulipoingilia, ndio sheria. Kwa hiyo okay. Let me show you around.